Yo, mtazamaji wa Africa Now, what's popping? Niko New York City. Of course leo niko na story kubwa kuhusiana na familia ya Kardashians. Na mwanzilishi maarufu kabisa wa familia ya Kardashians, huyu anaitwa Kris Jenner, ameshiriki malengo yake mapya baada ya kuadhimisha birthday yake ya miaka 70. Na nyota huyu ambaye na watoto wake Kim, Kourtney, Khloe, Rob Kardashian, Kendall pamoja na Kylie Jenner amesema anatarajia kuendelea kufanya kazi kwa miaka mingi ijayo kwa kuwa anajilinda kiafya pamoja na kuwa na uhusiano imara na watu ambao wanamzunguka. Kris Jenner akizungumza na vyombo vya habari kuhusiana na malengo yake baada ya kufikisha umri wa miaka 70, Kris alisema, mama yangu ana miaka 91 na daima ananieleza kuwa alifanya kazi hadi akiwa na miaka 82. Hii ndiyo ilimsaidia kuwa na uhai na kujisikia kuwa bado ni sehemu ya maisha yake. Lakini Kris alisherehekea siku yake muhimu kwa sherehe hiyo iliyojaa nyota maarufu akiwemo Beyonce, Jay-Z, Prince Harry na mkewe Meghan Markle. Kulingana na US Weekly Report, sherehe hiyo dada zake wote walikuwa wakiburudika na kuimba na kucheza pamoja. Na sherehe hiyo ya Kris Jenner ilifanyika nyumbani kwa Jeff Bezos, bilionea mkubwa sana duniani, na Lauren Sanchez, huyu ni mme na mke, na ilikuwa na mada ya James Bond. Na hata hivyo washiriki hawakuwa na ruhusa kabisa ya kutumia simu zao ili kuhifadhi kumbukumbu za usiku huo. Kris ana wajukuu 13 na anataka wawe na furaha wakati wa kipindi hiki cha Christmas. Alisema wanafurahi sana kwa sababu Santa anakuja na pamoja na masalii wanalala usingizi, sisi tunaenda kuwachukua na kuwafanya wasome The Night Before Christmas, na asubuhi ya Christmas tunakuwa na wakati wa kupendeza sana. Aliyasema hayo Kris Jenner wakati akisherekea birthday yake ya kutimiza miaka 70 pale New York City kwenye mjengo wa bilionea Jeff Bezos pamoja na mke wake Lauren Sanchez. Huyo ni Kris Jenner ambaye watoto wake ni Kim Kardashian, Kourtney Kardashian, Khloe Kardashian, Rob Kardashian, Kendall Jenner pamoja na Kylie Jenner. Mimi ni Chance TZA Mr. OG na hii ni Africa Now.